Ikiwa ni siku yetu ya sita katika mfululizo wa semina yetu hapa usharika wa KKKT Jehova Dayosisi ya Dodoma. Nikukaribishe sana, karibu tuungane pamoja katika neno hili ambalo Mungu ametupa, lakini katika utume huu ambao Mungu ameweka ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Omba udhihirisho wa nguvu za Mungu juu ya hali yoyote unayopitia maishani mwako. Omba udhihirisho wa nguvu za Mungu juu ya hali yoyote ile unayopitia maishani mwako. Tumesoma haya katika kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 38 mstari wa kwanza mpaka ule wa 16. Yeremia, nabii Yeremia, mlango au sura ni ile ya 38 mstari ni ule wa kwanza mpaka ule wa 36 na wa 16. Naomba tuongozane pamoja, naomba tuongozane pamoja, tusome neno la Mungu linasema: na Shefatia mwana wa Matania na Gedalia mwana wa Pashuru na Yukali mwana wa Shelemia na Pashuru mwana wa Malkia wakayasikia maneno hayo ambayo Yeremia aliwaambia watu wote kusema, Bwana asema hivi, akae ndani ya mji huu atakufa kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni, bali yeye atokaye na kwenda kwa Wakaldayo ataishi, naye atapewa maisha yake yawe kama nyara, naye ataishi. Bwana asema hivi, bila shaka mji huu utatiwa katika mikono ya jeshi la mfalme wa Babeli, naye atautwaa. Ndipo wakuu wakamwambia mfalme, twakuomba mtu huyu auawe, kwa kuwa aidhoofisha mikono ya watu wa vita waliobaki katika mji huu na mikono ya watu wote, kwa kuwaambia maneno kama hayo. Maana mtu huyu hawatafutii watu hawa heri, bali shari. Naye mfalme Sedekia akasema, tazama yu mikononi mwenu, maana mfalme siye awezaye kufanya neno lolote kinyume chenu. Basi wakamtwaa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkiya mwana wa mfalme, lililo katika uwanda wa walinzi. Wakamshusha kwa kamba, na mle shimoni hamkuwa na maji ila matope tu, na Yeremia akazama katika matope hayo. Basi Ebedi-Meleki Mkushi towashi aliyekuwa katika nyumba ya mfalme aliposikia kuwa kama wamemtia Yeremia shimoni, na wakati huo mfalme alikuwa amekaa katika lango la Benyamini, Ebedi-Meleki akatoka nyumbani mwa mfalme akamwambia mfalme akisema, Ee bwana wangu mfalme, watu hao wametenda mabaya katika mambo yote waliomtendea Yeremia nabii, ambaye wamemtupa shimoni, naye hakosi atakufa pale alipo kwa sababu ya njaa na kwa sababu hapana mkate kabisa katika mji. Ndipo mfalme akamwamuru Ebedi-Meleki Mkushi akisema, chukua pamoja nawe watu 30 toka hapa ukamtoe Yeremia shimoni kabla hajafa. Basi Ebedi-Meleki akawachukua watu hao pamoja naye, akaingia ndani ya nyumba ya mfalme chini ya ghala, akatoa mle nguo zilizotupwa na vitambaa vikuukuu, akamteremshia Yeremia shimoni kwa kamba. Naye Ebedi-Meleki Mkushi akamwambia Yeremia, tia nguo hizi zilizotupwa na vitambaa hivi vikuukuu chini ya kamba kwa bani. Naye Yeremia akafanya hivyo. Basi wakamwinua Yeremia kwa kamba hizo, wakamtoa shimoni, naye Yeremia akakaa katika uwanda wa walinzi. Kisha Mfalme Sedekia akatuma watu, akamleta nabii Yeremia kwake ndani ya maingilio ya tatu ya nyumba ya Bwana. Mfalme akamwambia Yeremia, nataka kukuuliza neno, nawe usinifiche neno lolote. Basi Yeremia akamwambia Sedekia, kama Nikikufunulia neno hilo, je, hutaniua wewe? Tena mimi nikikupa shauri hutanisikiliza? Basi Sedekia mfalme akamwapia Yeremia kwa siri akisema, kama Bwana aishivyo, yeye aliyetufanyia roho zetu, sitakuua wala sitakutia katika mikono ya watu hao wanaokutafuta wakuue. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulipita katika maeneo tofauti tofauti, tukawa tumeangalia faida, tukaona faida ya kwanza, faida ya pili, faida ya tatu, faida ya nne, faida ya tano, ambayo ndio tulianza jana. Bwana Yesu asifiwe. Nisingetamani kurudi huko, natamani tuangalie faida za udhihirisho au faida ya udhihirisho wa nguvu za Mungu ndani yako, na ni faida namba 5. Wale ambao hamkuwepo mnaweza kufuatilia kwa watu waliokuwepo au mkafuatilia kwenye YouTube na masomo yale yaliyotumwa, ni rahisi pia kupata kitu hapo. Tukaona ya kwamba faida namba 5, unatengwa na watu wa giza maishani mwako. Unatengwa na watu wa giza maishani mwako. Na tulisoma katika kitabu kile cha Yohana na ni kitabu cha Isaya ile sura ya 30 mstari ule wa 18 na ule wa 19. Isaya 33 mstari wa 18 na ule wa 19. Lakini tukawa tuna ile Kutoka ile 33 jana tulisoma, si ndio wapendwa? Tuende kwenye Kutoka ile 23 31 33. Kitabu cha Kutoka ile 23, Kutoka 23 31 mpaka ile 33. Kutoka 23 31 mpaka 33. Neno la Mungu linasema, nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tangu jangwa hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mikononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao, wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hilo halikosi, itakuwa ni tanzi kwako. Amen. Amen. Huyu Mungu alikuwa anazungumza na taifa la wana wa Israeli ambao wamewatoa utumwani Misri, akitumia gharama kubwa alipoachilia mapigo 10 kwa Wamisri. Mara baada ya yale mapigo 10 tunaona ya kwamba Wamisri wanafukuza watoke kwao. Walipotoka katikati ya nchi zile walizokuwa wanaziendea, kulikuwa na sehemu ya makabila ya watu walikuwa na tabia ya kuabudu miungu, na kwa namna moja au namna nyingine hiyo ilikuwa ni chukizo mbele za Mungu. Na kwa kweli ilikuwa ni chukizo mbele za Mungu. Mungu aliwaambia kabisa, mtakapofika kwenye ile nchi, haribuni madhabahu zao, haribuni miungu yao, na jitengeni nao kabisa, msishirikiane nao. Hauwezi kutengana na watu wa namna hii kama hakuna udhihirisho wa nguvu ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Nataka nikwambie, kujitenga na watu wenye dhambi kiwepesi wepesi, au kwa namna ya watu ambao wanafanya mitambiko kiwepesi wepesi, usifanye mchezo. Wakati huo imeandaliwa, imechinjwa mbuzi hapo, alafu ni mroho kama Wachaga walivyo wanavyopenda nyama na Wamasai na Wahehe. Usifanye mchezo, imeandaliwa hapo, alafu ujikatae useme mimi haiwezekani. Sio kazi nyepesi, sio kazi rahisi. Inahitajika udhihirisho wa nguvu za Mungu ili utengwe na hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anawaambia udhihirisho wa nguvu za Mungu unakusababisha utengwe na watu wa giza maishani mwako. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi. Isipokuwa Mungu tena anajaribu kuambia ya kwamba hata mtakapokwenda msikubali kushirikiana nao, maana hiyo itakuwa Na Wakristo wengi wamefungwa kwenye vitu vidogo vidogo hujawahi kuona. Wameingia kwenye mitego ya adui kirahisi mno. Unaambiwa hiki si chakula tu, aliyekudanganya nini? Hizi nyama kama nyama nyingine, aliyekudanganya nani? Mwambie jirani yako hivi, aliyekudanganya ni nani? Ni nyama kama nyama nyingine. Imeandaliwa kwa miungu. Ukitaka, kama wewe ni msomaji wa Biblia, nenda ukaangalia kwenye kitabu kile cha Hesabu sura 25. Wakati wana wa Israeli wako safarini, wanaelekea Kanaani, wakafika eneo moja linaitwa Shitimu, ni katika eneo la nchi ya Moabu. Walipofika pale, Biblia inasema wakakaa pale. Walipokuwa wamekaa, ghafla wale watu wa Shitimu wakawakaribisha kwenye chakula walichokiandalia miungu yao, na wakaenda mpaka kwenye ibada zao, wakaenda wakaabudu ile miungu. Biblia inasema ghafla Israeli akaanza kuzini, wakaingia roho ya uzinifu, maana yake roho ya uharibifu iliingia ndani yao. Ilipoingia ndani yao, Mungu alikasirika mpaka mtu mmoja anaitwa Phineas, siku moja ametoka akaenda akamchoma mwanaume wa Kiebrania na mwanamke wa Kiebrania ili kuondoa wa Kimoabu. Wakachoma, amechoma kabisa mbele ya uso wa watu, wakafa. Amechoma mgongoni, choma mpaka wakafia hapo, mwanaume na mwanamke. Nataka kusema nini? Nataka kusema nini? Haikuwa kazi nyepesi. Mungu alikuwa anawakataza. Kwa hiyo saa nyingine ili uweze kutengwa na watu wa namna hii, unahitajika udhihirisho wa nguvu za Mungu. Huwezi kutoka hivi hivi kienyeji. Kwani kwa sababu ni watu mliozoeana. Hebu fikiria kwamba uko na kundi, alafu umeokoka binti yangu, umezoea kwenda night club. Na wanakuja wanakushawishi. Wanakushawishi. Na ukipiga mahesabu ulishazoea kwenda night club na kuna namna, kuna vitu unapata pata kule. Alafu ndio anakuja kukuambia haiwezekani. Na hiki unajua nikitenda nachukuzwa mbele za Mungu. Kwa hiyo sio kazi nyepesi. Sikiliza, mimi naizungumza na wewe hapa, ukiniangalia hapa, yaani kati ya watu ambao walikuwa wanakunywa. Nilikuwa nakunywa na sio kidogo. Sio kidogo, nataka niwaambie. Mimi nilikuwa nakunywa na pombe ya mwisho nimekunywa mwaka 98 wakati ambapo ilitoka Bingwa. Sijui kama kuna watu walikuwa wanaifahamu hiyo. Ilikuwa mtu akinywa tatu anakufa. Na walikufa. Mimi nilikunywa 4, lakini sio 4. Nilikunywa na namba 1, kuna namba fulani, kuna vikombe fulani vilikuwa vinatoka Malawi, vilikuwa vinaitwa Power, vilikuwa vinaitwa Power kwa kina nani Siami, vilikuwa vinatoka Malawi, vilikuwa vinatoka viko kama spiriti. Mle ndani yani kiko kama spiriti hivyo hivyo. Nilikuwa kama vitatu hivi. Nikagonga na mbele. Hiyo angalia huo mchanganyiko, haukuwa mchanganyiko wa kawaida. Kwa hiyo utaona hii kichwa mzee ilikuwa ya we. Na ni mbishi, ilikuwa huwezi kunishinda kwa namna yoyote. Asante Yesu, sasa amenifanya nishindane na manguvu ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kilikuwa ni chuma cha Yesu, lakini shetani alishakiteka. Sasa angalia wapendwa, isingekuwa rahisi kushinda vitu vya namna hii kama ni kwa nguvu zangu. Hii sio rahisi, lakini asante Yesu aliyeniokoa. Ghafla ile kiu humu ndani ikafanyaje? Ikafa, ikaondoka. Ilipoondoka leo nasimama hapa nahubiri. Kwa hiyo unatengwa na watu, maana yake kuna watu wengine walikuwa ni marafiki zangu, unashangaa ghafla humu ndani anakufa. Ukiokoka ndio unarudi kuwa rafiki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hujisikii kutangamana naye. Au saa nyingine Mungu analeta kitu kinaweka uzio kati yako wewe na yeye, na yeye hajisikii kutangamana na wewe. Natengwa. Mimi ndio kufika nyumbani, sikiliza. Wameandaa ibada yao na kila kitu. Wamechinja ni amefariki wetu, kaka yetu. Nikamwambia hiki sili. Akaniambia, wewe umesemaje umechanganyikiwa? Nikamwambia sili. Na nikawaandalia kuni, nikachacha kuni kila kitu, nikamwambia sili. Wakitegemea watanisubiri mpaka saa ya kula na mimi nitakula. Na sikula. Bwana asifiwe. Kabisa. Kabisa. Siku nyingine tumeenda, wakaniambia tuna mbuzi tunachinja kwa ajili ya kula. Nikamwambia sikiliza. Biblia imeniambia msile mnyama na uhai wake. Sasa sikilizeni. Kama kuna mtu atakuja kukinga damu hapa, huyu mbuzi hatalika. Akaniambia umesemaje? Tunachinja kuna kususia. Nikamwambia sikiliza. Bahati mbaya mmenikabidhi mimi nichinje. Atakayesogea hapa hiki kisu naye. Yaani asisogee, akae mbali. Kwa hiyo asije mtu na sufuria hapa wala Asifiwe. Sio kazi nyepesi. Na ili uwe na ujasiri wa namna hiyo, lazima kuwepo na udhihirisho wa nguvu za Mungu utakaodhihirisha hata Mungu wako uliye naye katikati ya lile kusanyiko. Kinyume na hivyo watakupiga mawe, kinyume na hivyo watakupiga bakora, kinyume na hivyo wanaweza kufanyia jambo lolote baya. Hawana wa Israeli wanatengwa, na sio kazi rahisi kwenda kutengwa na makabila ambao mnapita kwenye nchi ya kwao, ambao mtakula vyakula vyao, ambao mtakula maji, mtakunywa maji yao. Mko hapo. Inahitaji udhihirisho wa nguvu za Mungu. Kwa hiyo udhihirisho wa nguvu za Mungu unakutenga na watu wa giza. Maana yake hata kama ukienda mtaani kwao, wakishakugundua, I say wao wenyewe wanajikata. Hata kama kulikuwa na mchawi mtaani kwenu, wakishagundua kila siku naombea lile eneo, kila siku naombea lile eneo, mwingine anahama. Unaniambia kitu gani? Kuna mzee wetu mmoja aliwekwa anapita kwenye changamoto fulani. Nikamwambia mzee, bahati mbaya anayekufanyia hivi ni mama fulani, mchawi hapo jirani. Asema mbona sasa mke wangu akipata shida ndio anakuja kumwandaa. Nikamwambia sawa, kwani shida nini? Sasa ametengeneza ili naye apate mlango hapo hapo. Nikamwambia sasa sikiliza, tunaomba. Ananiambia sasa tunafanya nini? Tusiombe afe kwanza. Tuombe Mungu auze nyumba yake. Ni kama ukatili fulani. Ni kama ukatili. Tukaomba. Tulipoomba, yule mama akamuita, akamwambia naomba nitafutie watu walionunua nyumba. Akarudia akaniambia, "Je, yale maombi tumeomba Mungu amejibu. Ndio mama ameniambia nitafutie mtu." Ikaenda bei aliyoweka aliweka bei kubwa sana, nisingeweza kupata mtu. Nikamwambia hiki ni kikwazo. Sasa wa nini turudi kwa Mungu. Tumwambie Mungu apite. Alisema tusiache aishi. Tukaenda tukaomba. Akafa. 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 Sasa baadaye yule mzee mpaka leo ukimwambia anasema Sasa kuna mtu mwingine Zuzu. Kuna mchawi alikuwa anawatesa vibaya, yani anawatesa. Kila wakifanya wana biashara zao pale. Lakini yule mchawi akija kizunguka hilo eneo, unashangaa wateja hawaji. Sasa siku moja tu kuna maombi fulani tulikuwa nikawa na uongozi watu, nikamwambia sikiliza, tumezoea wakati sisi tunakuwa tulikuwa tunaambiwa mtu ukienda shambani kwa mtu, unaenda kwa mtu unakwanyua mwindi unabaki pale pale. Sivyo ndio anatuambia. Lengo ni kwamba usiende ukakwanyua mahindi ya watu, ule ni wizi, hujapewa. Walikuwa wanatuambia unanasa ukibaki hapo. Nikamwambia sasa walikuwa wanasema sasa tunaingia kwa imani. Tulikuwa shuleni tulikuwa tunasema hivi, umechelewa shule, kule kwetu tuna yale masala yale. Unakamata ile sala unalifunga pa. Unasema leo sipigwi. Unalifunga kwa imani. Leo na ukienda shuleni upigwi. Mwalimu hapigi, siku hiyo waliochelewa hawapigwi. Au kama hakuna sare umeshapita, unakuta manyasi, yale manyasi unachukua unafunga. Au saa nyingine tulikuwa tunachukua kijiti unakata pa, alafu unakichomeka kwenye mgomba chini, ndio usipigwi. Na haupigwi. Sasa kama tulikuwa tunaweza kufanya vitu vya namna hiyo kwa imani, kwa vitu vya kawaida tu, au saa nyingine unachomeka kijiti chini, au saa upigwi. Saa nyingine tulikuwa tunafunga vidole hivi, mtu anakaa, yaani amekaa msanii, unakuta amefunga vidole hivi, amefunga kabisa hivi, amefunga, yani amefunga. Mwalimu anatangaza matangazo mpaka matangazo yanaisha, unaambiwa tawanyikeni, nendeni darasani, hamjapigwa waliochelewa nao. Ni hivyo vitu tulikuwa tunafanya kwa imani. Sasa nikamwambia wapendwa, tunaenda kufanya kwa imani. Mchawi yoyote atakayekanyaga kwenye eneo la kwetu, ardhi ya kwetu, atanasa. Unajua watu tulikuwa tunafanya kama kwa mchezo. Nakumbuka tulikuwa somo moja kutoka kwenye kitabu cha Yoshua, ile sura ya 10, 9 na 10. Nikamwambia twendeni, tukaingia kwenye maombi. Mama yule akaja siku hiyo, mzee amekuja dukani na 500, jero, ile jero ya nyoka. Ameingiza dukani, anahitaji kitu, akaingiza na kichwa. Aya, pale alifanya kosa. Mwambie jirani yako alifanya kosa. Akaanza kusema niachieni, saa 8 mchana, niachieni, wananinyonga hao. Waangalie, hakuna mtu yuko muuzaji humo ndani wala hana mpango naye. Analia niachieni, niachieni. Akapiga simu kwa yule mama, akamwambia mama, kuna mtu kaja hapa, anaongea mambo ya ajabu. Akasema niachieni. Akamwambia Yesu Kristo, mwambie kitu chochote tu Akasema toka kwa jina la Yesu. Umeona? Akaenda akashtaki kwa mwenyekiti wa mtaa, balozi. Akashtaki. Akasema hawa wananiroga. Akaitisha kikao. Wakasema mimi sisi hatuna mpango huo, achana naye. Sasa siku nyingine hazikupita siku, akawa anapita mpakani, anafanya vitu vyake na mambo yake, akadondoka asubuhi asubuhi. Ameshinda pale na jua la Dodoma liko jua kali lile la mwezi wa 9, limechanganya kweli kweli, ametoka povu mpaka povu limekauka, limekauka kabisa. Sasa mzee akawa anapita anaangalia mipaka yake. Alipokuwa anapita anaangalia mipaka yake, akamkuta yuko hoi, akabeba akapakia kwenye gari general. Alipofikisha general, wakamtundikia madripu na nini, kila wakipima ugonjwa hawaoni. Hiyo ni ngoma ya Mungu. Mwambie jirani yako hiyo ni ya Mungu.
Hiyo ni ya Mungu.
Mwambie ni ya Mungu.
Ya Mungu.
Sasa wakati huo asubuhi ameamka, kwanza akamwambia mke wake, nimemkuta mama fulani ameanguka, nimembeba nimempeleka general. Asubuhi anaambia mtengenezee chai nikawekee. Mke wake akamwambia ukimpelekea chai anakufa na utadaiwa. Kwa hiyo nao uamue unampelekea chai au uache. Yule mzee akasema kama ndio hivyo niache. Akaacha. Sasa tumeenda, nikamwambia yule mzee, yule mama alikuwa na tabia, anakuuzia eneo, anakuroga unaondoka, alafu anauza tena kabisa. Yaani anakuuzia alafu anakupiga unaondoka. Sasa kuna baba mmoja shehe alikuja akauziwa ile eneo, amepigika na yeye anajua mambo baba yake, kila akisoma ngoma inalinda, kila akipiga haya, akaondoka. Akaja akataka kumuuzia yule jamaa, ikashindikana kuuza ile. Kwa hiyo yule mama akaja akauza tena. Sasa nikamwambia sikiliza, hii imekula kwake, lazima akuuzie. Sasa una fedha? Nikamuuliza yule mzee, una fedha? Atauza mpaka nyumba, mpaka pale kwenye nyumba yake, atauza mpaka kwenye nyumba yake. Wewe jiandae, tafuta hela. Na sio hela nyingi, atauza bei ya maandazi. Akauza mpaka akabakiza hapa kwenye nani? Akazungusha huko kote, akabakiza kijumba chake. Ameuza kote. Watoto walipokuja wametukana matusi yote. Sasa tutaka wapi? Akamwambia mateso ninayopata ndiye mnajua nyinyi. Mateso ninayopata mnafikiri ni madogo. Mimi niacheni. Mimi nateseka hapa mjui nini na nini. Mimi nimeuza. Baadaye nilimwambia hata kama ikiwezekana na hiyo nyumba akuuzie. Alikuwa na virumu vyake viwili. Nikamwambia na hiyo auza, akaniambia si mtumishi tukuonee huruma. Tumuonee huruma. Bwana asifiwe. Unatengwa na watu wa giza. Toka siku ile yule mama alikuwa anahadithia, anaambia jamani, usiruke huo mpaka. Msiguse huko kwa yule jamaa. Siruke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anawaambia msichangamane nao wala msishiriki ibada zao. Kwa hiyo sisi Wakristo wapendwa, kuna vitu vingine sio maeneo ya kushiriki. Alafu sikiliza, sio kila mahali utakaposikia kuna ibada ukaenda. Achana na hiyo biashara kabisa. Narudia, mwambie jirani yako achana na hiyo biashara kabisa.
Achana na hiyo biashara kabisa.
Na bahati mbaya na mimi huwa nipo, huwa nawaambia sio kila mahali mnaweza kwenda. Sio kila madhabahu ni madhabahu ya Kristo. Na wengine mnaachia na sadaka huko. Kumbe sasa sadaka mnafanyika kuwa watumwa. Mnatengeneza makasiriko kwa Mungu wenu. Sio kila mtu anayelitaja jina la Bwana ni wa Bwana. Maana Biblia imetuambia wangelikuwa wa kwetu wangekaa kwetu. Ndio maana hawako kwetu, walitoka kwetu wakaenda. Maana yake wengine wametengeneza zile madhabahu kwa ajili ya matumbo yao. Nisamehe, mwambie jirani yako nisamehe. Sasa sisi watu tunakimbiliaga. Sio kila mahali pa kwenda mpendwa, sio. Simama vizuri kwa Yesu atakuletea msaada. Simama vizuri kwa Yesu atakuletea msaada.
Amen.
Leo kuna mama mmoja amekuja hapa na gari yake. Yule mama siku amekuja mara ya kwanza sikuwahi kumwombea wala sijawahi kumuona. Aliletwa na rafiki yake, wako ofisi moja na wanafanya kazi. Na wana miradi ya pamoja na miradi ya mtu mmoja mmoja. Ndio wale niliwaambia waliweka mizinga ya nyuki alafu nyuki hawaingii. Sasa kilichomsababisha hata aje leo nini? Kwanza ile siku ya kwanza nilimwambia wewe, mbona naona Aliyowafunga ni mtu wa kwenu, alafu mmefungwa karibia ukoo mzima. Akaniambia, eti umesemaje? Nikamwambia mimi nilifika nikamwekea mkono, nikamwambia wewe waliokufunga ni wa kwenu. Nikapita. Nikamwita mtu mmoja mhudumu kama anavyotaka, wewe endelea kuombea, weka mkono hapo. Nikapita. Yule mama aliendelea kutafakari lile. Sasa kumbe Mungu akawa anafunua kimoja baada ya kingine. Sasa wenyewe kwa wenyewe wakaanza kupigana simu. Fulani amesema moja, fulani amesema moja, fulani amesema moja. Mimi sikusema chochote. Ila ni sasa kilichomleta ni kwamba baada ya kwenda kuombea ile mizinga, Mungu ameachilia neema, nyuki wameingia.